Mkurugenzi wa mgodi wa dhahabu Lukarasi wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Johnson Mchimbi, amesema vifaa vyote vya kuchimbia madini ya dhahabu vipo, tatizo ni mashine zilizopo za kuchimbia miamba zinatumia umeme, jambo lililosababisha kusitisha kwa uchimbaji wa dhahabu toka mwaka 1993.
Tulifanikiwa kupata mfadhili ambaye alitununulia mashine mbalimbali kwa ajili ya uchimbaji, usagaji na uchenjuaji. Mkoa, vifaa na mashine tajwa hapo juu havitumiki kutokana na kukosekana kwa umeme wa uhakika na hivyo kufanya mradi huu kusimama.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Bin Satano Mahenge, baada ya kutembelea mgodi wa dhahabu na kujionea mitambo iliyopo, amemwagiza meneja wa TANESCO kuangalia jinsi ya kuweza kumsaidia mwekezaji huyo ili apate umeme, jambo litakalo aliyoungwa mkono na kamishna wa madini mkoa wa Ruvuma Mahobe.
Na potential kubwa sana. Huyu haombi mtaji wa kununua mashine za kuchimba, haombi mtaji wa kununua mashine za kusaga sijui, haombi mtaji wa mashine za kuchenjua. Hizo mashine zote anazo. Anachoomba yeye ni umeme ili awashe hizi mashine zianze kufanya kuchimba. Ndivyo vinginevyo, nataka niwahakikishie kwa vyovyote itakavyokuwa, serikali italeta umeme kwenye kijiji chetu cha Lukarasi.
Itakuwa vyema kabisa kama serikali ikifikiria namna ya kuleta umeme hapa, ambao licha ya kusaidia huu mgodi wa hapa, hata wananchi wataweza kufaidika.
Kaimu mkurugenzi wa TANESCO amesema mkoa wa Ruvuma umeweza kupata mgao wa umeme wa REA kwa vijiji 138, hivyo amemwomba mkurugenzi wa mgodi wa dhahabu Lukarasi aandae mchoro wa matumizi ya umeme katika mgodi wake ili TANESCO iweze kufanyia kazi.
Tuandae kama proposal, tuombe serikalini kupitia REA ya tatu waweze kutusaidia tuweze kumpata huyu mteja, ni mkubwa sana kwa TANESCO.
Nao wachimbaji wadogodogo wa madini ya vito wameomba serikali kuwavumilia pale wanapochelewa kulipa leseni. Wamesema hiyo inatokana na uhaba wa kupatikana kwa madini ya vito.
Kiremu kama kiremu au eneo la uliolikatia leseni, kupata bahati miaka yote 7 ndani ya leseni kutoa madini ni kazi kweli, changamoto tunazozipata hizo.
Mkoa wa Ruvuma una madini aina zote kuanzia chuma, uranium, dhahabu, madini ya vito, makaa ya mawe, vyote vinapatikana mkoani Ruvuma kwa mujibu wa kauli iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Bin Satano Mahenge. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.